Nitasoma maandiko matatu halafu nitaondoka leo katika kipindi hiki kwa muda huu mchache, maandiko matatu halafu nitaondoka. Na nataka nijibu swali nasema, kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Kuna watu ambao wanakufa kabla ya wakati wao. Si kila anayekufa anakufa katika mpango wa Mungu. No. Kuna wengine wanakufa kabla ya wakati wao. Yaani Mungu anakuambia kuna hatari, alafu wewe unazidi kusonga mbele. Nisome andiko la kwanza, kitabu cha Mhubiri sura ya 7, nasoma mstari ule wa 17. Usiwe muovu kupita kiasi, wala usijionge, anasema usiwe muovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako, au kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Narudia tena mstari huo, usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayo. Anasema kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Kuna watu wanakufa kabla ya wakati wao. Na ukisoma hiki kitabu ambacho kwangu kinasimama kuwa ni kitabu cha imani, kitabu cha maelekezo ya imani, maelekezo ya tabia na mwenendo, ndicho kitabu chenye mamlaka ya mwisho, kina final authority. Yaani kila ambacho Mungu amesema humu ndani humu ndio mimi nafuata. Ikitokea mwanadamu mwingine amezungumza kitu kinachopingana na hapa, haijalishi title alionayo. Unasikia vizuri? Unapomsikiliza Bishop Mpemba, leo unamsikiliza mtumishi wa Mungu. Nasema hivi, hiki kitabu, unakiona kitabu hiki? Unakiona eh? Ndicho kitabu chenye mamlaka ya mwisho kinachoamua maisha yangu kwa habari ya imani, kwa habari ya mwenendo, unasikia, kwa habari ya tabia, yani kila kitu ndicho kinaamua. Chochote ambacho Mwenyezi Mungu ameongea humu ndani ya hiki kitabu, mimi nakitii. Sasa inapotokea akatokea mtu mwingine akadhani ana mamlaka zaidi katika dunia, akaongea vitu afa akatarajia kwamba akaongea vitu ambavyo vinapingana na kitabu hiki, alafu akatarajia Bishop Mpemba atafanya. No, hatafanya. Mimi ni kama wale akina Meshach, Shadrach na Abednego. Meshach, Shadrach na Abednego walimkatalia mfalme Nebukadreza. Nasikia Nebukadreza ameandaa sanamu, ameiweka pale, akataka ufalme mzima waje wajipange mstari waende kusujudia. Palikuwa na maaskofu wakaenda wakasujudia. Palikuwa na mashehe wakaenda wakasujudia. Unasikia, palikuwa na matajiri wakaenda wakashuhudia, maskini na kadhalika na kadhalika. Palikuwa na warembo wa Miss Vodacom, Miss Utalii, Miss kila aina, Miss Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, wapi, wote walikwenda wakasujudia, kwa sababu kusujudia ilikuwa ni rahisi mno. Ameweka sanamu pale, akasema kila mtu asujudie, alafu upande wa kule amewasha moto, akasema anayekataa kusujudia sanamu tunamtupa katika moto. Wakaangalia moto wakaona mazito, bora kusujudia, wakasujudia. Wakapita watu wote, kama nilivyosema, mashehe kwa maskofu kwa maimamu na kila kitu. Wakafanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekataa. Mwenyezi Mungu anasema usisujudie miungu mingine ila mimi. Meshach, Shadraka na Abednego walikuwa wanajua kwamba yuko Mungu mmoja, Yehova, ambaye huyo pekee anastahili kusujudiwa. Walikataa. Wakasema sisi tunajua ya kwamba Mungu wetu anaweza kutuokoa na huo moto, lakini hata ikitokea akaamua kujichelewesha, tulikwisha kujua kile ambacho yeye amezungumza mwenyewe kwenye kitabu hiki, hiyo sanamu sisi hatuisujudii. Yaani bora tuteketee kuliko kusujudia sanamu. Hao ni watu wa haki, Meshaka, Shadraka na Abednego. Unaweza ukafika hapo, unaweza ukafika hiyo pointi, unaweza hiyo pointi ukaifikia na kuuliza swali. Walikataa kwa sababu walijua wana Mungu. Yaani ukishajua kwamba jambo unalolisimamia lina Mungu, unasikia wewe ng'ang'ana, kwa sababu Mungu atakutetea. Yaani hata kama majeshi ya dunia nzima watakuja kinyume na wewe, lakini utakutana na huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi, atakutetea. Kwa nini ufe kabla wakati wako? Unakufa kabla wakati wako kwa sababu tayari watu wamejipanga, wanakuja kukumaliza, alafu Mungu anakubonyeza, anakuambia chukua njia hiyo. Olimpiki, alafu bakia kukaa unafanya maombi, unapiga dua, unaenda msikitini kwenda kuswali, wakati Mungu ameshakwambia bwana, jamaa wanajipanga kukumaliza. Unaingia kanisani kwenda kufanya maombi. Ule ni ujinga, unaitwa upumbavu kibibilia.
Mwenyezi Mungu anasema kitabu cha Mithali sura ya 22 ule mstari wa ngapi? Mstari wa 3, andiko langu la pili. Anasema hivi, mwenye busara, usikie vizuri hapo, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha. Unasikia hiyo point? Yaani ukijificha mbele za Mungu ndio Mungu anasema wewe una busara, wewe una wisdom, you are prudent. Yaani una wisdom, una akili, una hekima. Mwenye busara, Mwenyezi Mungu anasema huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Nasikia hekima ya Mwenyezi Mungu. Mimi nasoma hapa. Nimekuambia kitabu ndio kina authority ya mwisho kwangu mimi kwa habari ya imani, tabia na mwenendo. Hii kitabu. Anasema hivi, wenye busara huyaona mabaya. Yaani umeshagundua kuna mabaya somewhere. Umegundua kuna mabaya yameshaandaliwa. Yaani watu washajipanga, wanataka kukutime. Umeshajua kuna mabaya pale. Mungu anasema hivi, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha. Yaani kujificha. Nasikia mbele za Mungu sasa, ukishaona mabaya unapojificha, Mungu anasema hiyo ni busara na nakusababishia usife kabla ya wakati wako. Nasikia ninachozungumza. Nataka nikimbie niondoke hapa kwa sababu naongea vitu vigumu. Huwezi ukasikia vinafundishwa hivi kwenye misikiti kule na kule kwenye makanisa. Hawafundishagi kwa sababu hawavielewi. Yaani wenyewe wanafikiria kwamba ukiwa na imani Mungu mwenyewe atafanya, atakutetea. Sikiliza, kuna wakati wa kutetewa Mungu katika imani, kuna wakati unatetewa kwa kujificha. Kuna wakati unatetewa kwa kujificha. Unisikilize, unisikie vizuri. Unasikia? Kuna mbunge mmoja wa Bunda zamani kule akasema yule Mpemba sio bishop yule, wala sio mtumishi wa Mungu. Mimi sipati utumishi wa Mungu kwa sababu ya kusifiwa na wanasiasa. Wewe nisikie ninavyokuteremshia vitu vilivyokaa vimenyoka. Mimi nanyoshaga rula, nyosha rula. Ndio unachonyosha rula. Hii injili hauipati kokote mpaka unisikilize mimi. Na mimi nataka nikwambie hivi, utanisikiliza sana. Kwa sababu gani? Hii habari inakuja na ladha. Ina ladha, ni kama ule wali uliowekewa na mavitu vitu hivi. Sio wali mkavu mkavu ule. Una hivi ile mpaka una tui la nazi pale, una gidigidi nini ile sijui hiriki na nini. Yaani ukila unasikia raha. Unasikia raha. Ndio hii sasa. Neno la Mungu ni chakula cha roho. Kikipikwa vizuri unasikia raha. Kwa hiyo tunasema kitu gani? Mwenyezi Mungu anasema mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Mimi sio mjinga. Na sio mimi tu, nikuonyeshe mwingine ambaye huyu ndio kiboko kwa Wakristo wote duniani. Alifanyaje alipoona kuna jamaa wanataka kumuua? Alifanyaje? Anaitwa Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Unasikia alifanya kitu gani alipoona watu wanataka kumuua? Alipogundua, yani intelligence yake ikamwambia na kule bwana, jamaa wanataka kukutoa roho. Alifanyaje? Alienda. Unafikiri alikuwa mjinga? Full wisdom, full busara ilikuwa kwa Yesu. Nikusomea andiko niondoke hapa, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa kwanza. Sikia vizuri pale. Nafundisha somo linalosema hivi, kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Na ninakubonyeza kwamba ukishagundua kuna ajenda unatimua. Ndio tunavyoenda katika dunia hii. Ili usife kabla ya wakati wako. Uenjoy maisha. Mungu ana mambo mengi kukupa wewe uenjoy maisha, ulee na watoto, ukae na mke wako vizuri na mume wako vizuri. Unisikilize vizuri. Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa kwanza. Anasema hivi, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya. Narudia statement hiyo. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Umesikia statement hiyo? Yesu huyo. Usijifanye una imani sana, kwa mimi nitaenda tu. Sio, usijifanye una imani sana kushindi kumshinda Yesu. Unisikilize, nakupa injili ambayo hii inaitwa uncompromising gospel. Huwezi ukaipata kokote hii mpaka unisikilize mimi. Yaani mimi Mungu amenipa message, amenipa message. Na ukiona Mungu ananipigania na kunilinda, unasikia? Sio kwamba ananilinda mimi. Mungu anachofanya, analinda message yake aliyoweka ndani yangu. Na kwa sababu imo ndani yangu sasa, in the process katika kulinda message, na mimi ndio nalindwa. Yohana Mtakatifu, narudia niondoke. Mstari wa sura ya 7 mstari wa kwanza. Narudia tena. Uone Yesu alichofanya. Kwa sababu Yesu hakuwa tayari kufa kabla ya wakati wake. Alikuwa anakwenda kwa timing. Alikuwa anajua dispensation za mambo yanavyokwenda. Yanaenda vipi, yanashuka vipi, yatakaa vipi. Unasikia? Na kwa hiyo alipogundua kwamba kule, unasikia bana, kule wapi?
Uyahudini kule kuna mchezo umetengenezwa ili wamuue. Na hii dunia kuna watu wanakaa wanatengeneza ili wakuue. Ndicho ambacho wanafanya. Mimi najua. Nasikia Bishop Mpemba anajua. Najua kwa sababu nina discernment, nina satellite, spiritual satellites. Nasikiza kujua nini vinachoendelea katika ulimwengu usioonekana kwa macho. Watu wanakaa kupanga kukumaliza. You see, you just discern in the spirit. You just know in the spirit. Nasoma tena Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa kwanza niondoke, anasema na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Yesu akagundua kuna ajenda ya kumaliza, akusema mimi nitaenda kwa sababu mimi mwana wa Mungu na nguvu zote hivi na hivi. Yesu hakwenda. Alikataa kuwa mpumbavu. Kataa kuwa mpumbavu. Na mimi nasema hivi, kataa kuwa mpumbavu. Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Unasikia? Usife kabla wakati wako. Mungu alikwambia kwamba kuna hatari, usiende. Usijidai kufanya vitu ambavyo vina akili. Nimeona nikusalimie kwa ujumbe mfupi ya kwamba unaweza ukaishi muda mrefu kama utachagua kufuata kile ambacho Mwenyezi Mungu anazungumza. Lakini bahati mbaya watu wengi mnakwenda kwenda vichwa mbele, vichwa juu, mnajifanya mna imani, mwisho wake mnaacha familia hivi na hivi. Inakuwa haipendezi. Unaweza ukaishi na ukafika kwenye hatima ya maisha yako kama utatii sauti ya Mwenyezi Mungu. Nikuombee kidogo pale ili Mungu akusaidie, wabaya wako wote wasipate nafasi katika maisha yako. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu wewe unabakia kuwa Mungu uliyemleta kila mwanadamu katika uso wa dunia kwa makusudi yako. Tena ikakupendeza akaja duniani katika wakati uliopanga wewe. Na kwa kuwa hakuna mwanadamu hata mmoja aliyekuandikia barua kuomba azaliwe aidha Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Marekani, China, Japani, bali wewe mwenyewe ulipenda wewe mwenyewe azaliwe katika nchi aliyozaliwa. Mungu, ninaomba kwamba kwa kuzaliwa kwake ukatimize mipango na makusudi yako yote katika maisha yake. Na wewe Mungu unasema kwamba mipango ulionayo juu ya kila mwanadamu ni mipango iliyo mema ya kumpa tumaini katika siku za usoni ya maisha yake. Naomba ukambariki msikilizaji huyu anayetazama, na kila adui anainuka dhidi yake akashindwe katika jina la Yesu Kristo. Ukatimize wingi wa miaka katika maisha yake, akaone wajukuu na vijukuu, vilembo na vining'ina na vitukuu, akafurahie wema wako katika nchi ya walio hai. Nimeomba haya machache katika jina la Yesu Kristo. Amina tena amina. Bishop Mpemba hapa, barikiwa. Bye bye.